Of the Apostles, the first missionary journey of St. Paul. Mtakatifu Barnaba aliambatana na yeye, wakaanza kwenda safari ya kuhubiri Injili pamoja na John Mark. Wakaenda kuhubiri Injili, lakini katikati ya kuhubiri Injili John Mark akapoteza matumaini, akarudi nyumbani. Aliwaacha wakifanya kazi peke yake katika ile safari ya kwanza ya kimishonari. Walipokuwa wanataka kuanza safari ya pili ya kimishonari, Barnaba na Paulo walianza safari tena, lakini Barnaba akaomba waende na John Mark tena kwa hiyo safari. Paulo alikataa. Paulo alikataa kwa sababu John Mark alikuwa amewaacha katika safari ya kwanza, akarudi nyumbani. Paulo anasema, kwa nini tuende na yeye tena mara nyingine? Lakini Barnaba aliomba John Mark apewe nafasi ya pili, to be given a second chance, lakini hawakusikilizana. Kwa hivyo Paulo akaenda safari yake na Sila, Barnaba akakubali kwenda safari yake na huyu John Mark ambaye amekataliwa kwa sababu ya kurudi nyuma katika safari ya kwanza. Sifa hiyo hiyo ya Barnaba, giving people a second chance. Mtakatifu Barnaba anatufundisha katika njia ya kipekee na katika maisha ya imani. Maisha ya imani ni maisha ya second chance, kwa sababu tunamhudumia Mungu ambaye anatupatia second chance. Japokuwa sisi ni watenda dhambi, Mungu anaendelea kutupatia second chance. Na Barnaba ni kielelezo kizuri sana cha sifa hiyo ya Mungu. Yeye kama mtume hakumpatia tu Paulo nafasi ya pili, hakuwatia moyo tu mitume wamkubali Paulo, lakini pia katika safari ya kitume na kichungaji alimpatia John Mark second chance. Katika mapokeo ya kanisa tunaambiwa kwamba ni huyu Mark ambaye aliandika ile Injili ambayo inachukua jina lake. Kwa nini? Tunaweza kusema kwa sababu ya nafasi ya pili aliyopewa na Barnaba. Kwa hivyo kuna watu wawili ambao wameandika vitabu vya muhimu sana katika Agano Jipya. Tunaweza kusema ni kwa sababu ya Barnaba kuwapa nafasi ya pili, the second chance of Barnaba to other people gave birth to very important parts of our Christian scripture. Kwa hivyo tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Barnaba, tunasherehekea sikukuu ya mtu pekee sana. Yeye hawezi kuhesabiwa miongoni mwa wale 12, lakini yeye pia alitumwa na Kristo, akaitikia ule mwaliko wa kutumwa na Kristo, akaenda. Ona mazao ya matendo ya mtu ambaye anakubali kupelekwa na kutumwa na Yesu Kristo. Anawapa moyo wengine, anawatia moyo wengine,